Wakala wa Vipimo tunashiriki katika maonesho haya ya Sabasaba, maonesho ya kimataifa, tukiwa kama taasisi iliyo chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, taasisi wezeshi iliyo kuhakikisha kwamba biashara zinakwenda vizuri kuhusiana na masuala ya vipimo. Jukumu letu kuu sisi ni kuhakiki vipimo na kuhakikisha kwamba vinatumika kwa usahihi. Na ili ufanye biashara yako vizuri, lazima uwe na vipimo vilivyo sahihi. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakiki vipimo na kuhakikisha vinatumika kwa usahihi na pia bidhaa zinafungashwa kwa usahihi. Tukumbuke kwamba nchi yetu sio kisiwa. Na kwa sababu sio kisiwa, tunatakiwa tufanye biashara ndani na nje ya nchi. Na ili uweze kufanya biashara nje ya nchi, lazima ufuate taratibu za kimataifa kuhusu masuala ya upimaji. Wakala wa Vipimo ni mwanachama wa Shirika la Vipimo Duniani. Kwa hiyo, kwa kuwa mwanachama wa Shirika la Vipimo Duniani, maana yake tunafuata maelekezo, kanuni na taratibu za kimataifa ambazo huwa zinatolewa na Shirika la Vipimo Duniani. Katika maonyesho haya tumekuja mbali na kuonyesha kazi tunazozifanya sisi, ikiwemo upimaji wa vipimo mbalimbali kama mizani, mizani ya kidigitali, mawe yanayotumika kwenye mizani ya mawe, mizani yenyewe ya mawe, dira za maji, dira za umeme na maeneo mengine mapya ambayo tunataka kuingia kuwaweka Watanzania kwamba sasa tunakwenda kwenye maeneo mapya kama ya muda wa maongezi, taximita. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuhabarisha wananchi wetu na pia kuangalia wenzetu waliotoka nje wamekuja na nini ambacho tunaweza tukajifunza kutoka kwao. Kwa kujifunza kutoka kwao inakuwa rahisi sisi kuwaelekeza wafanyabiashara wetu na wananchi kwa ujumla ambao wanataka kufanya biashara za kwenda nje ya nchi. Kama tunavyosema nchi imefunguka sasa hivi. Na kama mnavyoona kwenye Sabasaba hii wafanyabiashara kutoka nje wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwao na wao pia wanakuja hapa pia kujifunza, kwa sababu uwepo wa taasisi hii wanakuwa na uhakika kwamba vitu vinavyofanyika hapa au bidhaa zinazofungashwa kutoka hapa zinasimamiwa na wakala wa vipimo. Kwa hiyo wanakuwa na hamu na uhakika wa kufanya biashara na wafanyabiashara na viwanda vya hapa nchini. Tumepiga hatua kiasi kikubwa, kwa sababu utasikia tu wananchi wanakuambia, sasa hivi naomba tuende kwenye mizani ya kidigitali. Hiyo ni hatua kwamba kuna kitu wamejifunza na wanatamani kwenda kisasa zaidi. Kwa hiyo sisi tunaona huo ni mwitikio mkubwa sana, ukitilia maanani kwamba tuna ofisi katika mikoa yote Tanzania nzima na tuna vituo vya kutoa huduma kwa wananchi vipatavyo 5050 nchi nzima. Na sasa hivi tunataka kwenda pia kidigitali. Kuna mfumo mpya ambao tunautengeneza hapa, tumeonyesha hiyo chati yake. Huu mfumo utamwezesha mtu akiwa na kipimo mahali popote anapotaka huduma yetu, anaingia tu kwenye mfumo, anasema niko mahali fulani, naomba huduma yenu. Na pia utatuwezesha sisi kuangalia nani tulimpimia kipimo chake wakati gani, labda muda wa kwenda kukipima tena umefika, basi tutaona kupitia kwenye mfumo. Hii itaturahisishia zaidi utendaji wetu.